Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Imbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu ya ajabu. Bwana ameufunua wokovu wake machoni pa mataifa, ameidhihirisha haki yake, ameidhihirisha haki yake. Bwana ameufunua wokovu wake machoni pa mataifa, ameidhihirisha haki yake, ameidhihirisha haki yake.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Wapendwa sana familia ya Mungu, nimkaribishe kila mmoja katika adhimisho la sadaka takatifu ya misa tunapokutanika mahali hapa takatifu kwa ajili ya kusali. Tumekutanika leo Dominika ya 5 ya Pasaka. Tunaendelea kufurahia neema na shangwe za kipindi chetu kitakatifu cha Pasaka, tunapoendelea kuja mahali hapa takatifu kila Dominika kujifunza Kristo Yesu anatutaka nini. Leo Bwana wetu Yesu Kristo anatujalia tunda lingine la 5 la Pasaka, ambapo anatamani kila mmoja wetu amtambue kama yeye ndiye njia yake, kweli yake na uzima wake. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie neema na baraka nyingi katika adhimisho takatifu la misa hii. Tujichotee baraka nyingi na tele kutoka kwa Mungu tunapomtukuza na kumwadhimisha katika mafumbo haya matakatifu ya misa. Tusali na kuombea wale wote ambao wanahitaji sala zetu. Tujiombee sisi wenyewe kudumu katika imani, ili kwa utumishi ulio mwaminifu, kama tulivyosikia wenzetu katika somo la kwanza, wanaomtumikia Mungu kwa njia ya kuwasaidia wengine kama mashemasi, hatimaye mimi na wewe tupate thawabu ya kufika katika utakatifu wa maisha mbinguni. Katika adhimisho la sadaka ya misa hii takatifu, pamoja na nia ambazo kila mmoja amezibeba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana
Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 aya ya kwanza hadi aya ya 7. Siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manung'uniko ya Wayahudi na Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuwaweke wenye kujawa Roho na hekima juu ya jambo hili. Na sisi tutadumu katika kuomba na kuhudumia lile neno. Neno hili likapendeze machoni pa makutano wote. Wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timon na Parmena na Nikolao mwongofu wa Antiokia, ambao wakawaweka mbele ya mitume. Na walipokwisha kuomba, wakaweka mikono yao juu yao. Neno la Mungu likaenea, na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Neno la Bwana.
Ee Bwana, Ee Bwana, fadhili zako zikae nasi. Ee Bwana, Ee Bwana, fadhili zako zikae nasi, kama vile tulivyokungoja wewe, kama vile tulivyokungoja wewe Bwana, wewe Bwana, kama vile tulivyokungoja wewe, kama vile tulivyokungoja wewe Bwana, wewe Bwana.
Mpigieni Bwana vigelegele, enyi wenye haki. Kusifu kunawapasa wanyofu wa moyo. Mshukuruni Bwana kwa kinubi, kwa kinanda na nyuzi 12 sifuni. Kiitikio.
Ee Bwana, fadhili zako zikae nasi. Ee Bwana, Ee Bwana, fadhili zako zikae nasi, kama vile tulivyokungoja wewe, kama vile tulivyokungoja wewe Bwana, wewe Bwana, kama vile tulivyokungoja wewe, kama vile tulivyokungoja wewe Bwana, wewe Bwana.
Kwa kuwa neno la Bwana lina adili, na kazi yake yote huitenda kwa uaminifu. Huzipenda haki na hukumu. Nchi imejaa fadhili za Bwana. Kiitikio.
Ee Bwana, Ee Bwana, fadhili zako zikae nasi. Ee Bwana, Ee Bwana, fadhili zako zikae nasi, kama vile tulivyokungoja wewe, kama vile tulivyokungoja wewe Bwana, wewe Bwana, kama vile tulivyokungoja wewe, kama vile tulivyokungoja wewe Bwana, wewe Bwana.
Tazama, jicho la Bwana li kwao wamchao, Wazingojeao fadhili zake. Yeye huwaponya nafsi zao na mauti na kuwahuisha wakati wa njaa. Kiitikio.
Ee Bwana, fadhili zako zikae nasi. Ee Bwana, fadhili zako zikae nasi, kama vile tulivyokungoja wewe, kama vile tulivyokungoja wewe Bwana, wewe Bwana, kama vile tulivyokungoja wewe, kama vile tulivyokungoja wewe Bwana, wewe Bwana.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote. Sura ya 3 aya ya 18, sura ya 2 aya ya 4 hadi aya ya 9. Mwende yeye jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule, lenye heshima. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama, naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila amwaminie hata tahayarika. Basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwao wasioamini, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, tena jiwe la kujikwaza mguu na mwamba wa kuangusha. Kwa maana hujikwaza kwa neno lile wasiloamini, nao waliwekwa kusudi wapate hayo. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalume, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Sura ya 14 aya ya kwanza mpaka ya 12. Yesu aliwaambia wafuasi wake, msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua, tena mmemuona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje, utuonyeshe Baba? Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? La, hamsadiki hivyo. Sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Amin, amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Neno la Bwana.
Mimi ndimi njia na ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mungu ni mwema kila wakati. Niwakaribishe kwa furaha kabisa, nikimwalika kila mmoja kufumbua sikio lake la moyo na la ndani linalosindikizwa na sikio la nje, tuweze kusaidiana kutafakari kwa pamoja maneno ya Mungu ambayo tumeyasikia hivi punde. Kama nilivyosema kwenye utangulizi wa misa, tunapokutanika leo siku ya Bwana, siku ya Dominika, kwa ajili ya kuja kujifunza kwa Mungu. Kwa takribani wiki nzima, kila mmoja alikuwa akifanya majifunzo mbalimbali katika sehemu na wakati mbalimbali. Ni Jumapili tu tunapata nafasi ya kuja kujifunza na kupokea dozi, kuja kununua kifurushi cha neno la Mungu kinachotusaidia kukifanyia kazi kwa wiki nzima. Leo nimesema tunafanya hivyo ikiwa ni Dominika ya 5 ya Pasaka. Tunaenda kupokea matunda mbalimbali ya Pasaka, na sijui kama haya matunda yanatusaidia sisi au tunayasahau. Mara baada ya padre kuwa amesema kanisani, Linabaki hapa, halafu mimi naenda kuendelea kuishi maisha yangu. Si sawa, na tunamdanganya Mungu. Tunda la kwanza la Pasaka lilikuwa Kristo Yesu anatamani kila mmoja awe shuhuda wa ufufuko. Kila mmoja ashuhudie Yesu amefufuka. Na nakumbuka nisali hapa nikawaimbia wimbo. Tukaja Jumapili ya pili ya Pasaka, tunda la pili ya Pasaka. Kristo Yesu anakuja na matunda makubwa mawili, huruma ya Mungu, kwa kuwa Dominika ya pili ya Pasaka inaitwa Dominika ya huruma ya Mungu. Umuhimu wa kila mbatizwa kubeba huruma ya Mungu na kutembea nayo ili msaidie kuendelea kuwa sababu ya Mungu kwa wengine. Yaani kuwa Mkristo ambaye yuko radhi kuwashushia mkono wa huruma na kuwatakasa watu ili waweze kuishi huruma ya Mungu. Lakini pia kabla ya kutuhurumia, Mungu anatujalia, anaingia miongoni mwa wafuasi wake ambao wametaharuki na kuogopa, anawaambia amani iwe kwenu. Kumbe tunda la pili la Pasaka ni amani ya Kristo mfufuka. Ujumbe kwamba kila mbatizwa akitoka kanisani katika Dominika ya pili awe sababu ya amani kwa mwingine. Jiulize, ulikuwa amani au ulikuwa kituko? Tukatoka hapo tukaja Dominika ya tatu ya Pasaka. Kristo Yesu anawatokea wafuasi wa Emau, wanatembea wamesikitika mara baada ya tukio la Jumaa Kuu. Anawafundisha maandiko matakatifu vizuri, baadaye anajitambulisha kwao katika nini? Mkate. Akiumega mkate anajitambulisha kwao. Ujumbe ukawaje? Kila mbatizwa atamani kumtambua Yesu aliyefufuka kwake ni nini. Dominika ile ya tatu ya kumtambua Yesu katika kumega mkate, kumtambua Yesu katika sakramenti zake ikaisha. Tukaja Dominika ya nne ya Pasaka, tunda la nne la Pasaka, Kristo Yesu ndiye mchungaji wetu mwema, na anajua sauti ya kila kondoo wake, na kondoo wake wanasikia sauti yake, na Yesu anamfuata. Kwa wiki nzima iliyopita mpaka jana, kila mmoja alikuwa kondoo wa nani? Kondoo wa Yesu, na Yesu alikuwa mchungaji wetu mwema. Tujiulize tu, kwa wiki nzima Yesu ametuchunga kuelekea wapi? Dominika hiyo imeisha. Leo ni Dominika ya ngapi? Ya tano. Kristo Yesu anajitambulisha kwetu kama njia, kweli na uzima. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie neema na baraka za kutamani kuona hiyo njia ya Yesu, za kutamani kuishi ukweli wa Yesu, za kutamani kufikia huo uzima ambao yeye ametuambia anaenda kutuandalia makao. Nikiwa nasoma, najua njia za kusoma zilizo njema zinisaidie kufikia malengo. Nikiwa baba, najua njia nzuri za kushepu familia yangu ili nifikie malengo ya hapa duniani mazuri, nilee familia vizuri, hatimaye niweze kufikisha mahali fulani familia yangu. Hata kama ni daktari, anajua njia nzuri za kuwasaidia wagonjwa wake wapate matibabu mazuri. Nikiwa mwalimu, najua njia bora za kufundisha ili niwasaidie hawa wanaowafundisha kutoka katika hali yao A kuingia katika hali yao B. Njia. Na Yesu anatuambia yeye ndio njia. Tena sio njia tu ya hayo ninayoyataja, ila pamoja na yote hayo ni njia ya kutupeleka wapi? Kwa Baba wa mbinguni. Kumbe anatamani kila mmoja atambue kwamba Kristo Yesu alifufuka ili atuoneshe njia ya kwenda wapi? Mbinguni. Tafakari ya kwanza, kila mmoja ajiulize katika hiki ambacho Kristo Yesu anatukaribisha leo, yeye anajifanya kuwa njia ya kila mmoja wetu, hata kama mnanuka, hata kama mna dhambi, anatamani awe njia yako. Tujiulize tu swali moja la tafakari. Mimi je, nipo katika njia ambayo Yesu anaitangaza leo? Na nipo katika njia sahihi ya wakati sahihi itakayonipeleka kwenye malengo sahihi? Malengo yetu ni mamoja, kufikia wapi? Kumbe ujiulize, kwa njia yangu hii, kwa mwenendo wangu huu, kwa matendo yangu haya, kwa kazi zangu za kila siku 1 2 3, je, ni njia iliyo kweli na sahihi ambayo itanifikisha kwa muda sahihi na wakati sahihi na kwa mahali sahihi ambapo Mungu ananikaribisha leo? Kama sivyo, Unaweza kujikuta ni mfuasi wa Mungu, lakini njia zako zinakupeleka pengine, njia za kutupeleka kwenye uzima, njia za kulikimbia kanisa letu. Sisi sasa ni mara ngapi tuko radhi kama wabatizwa tunapokutana na changamoto katika ufuasi wetu wa kugawiana madaraka? Wanagawana majukumu mitume kwa kuwa tu wanaongozwa na Kristo Yesu aliyefufuka, na wanatamani wafanye kazi vizuri ya kuelekeza watu njia sahihi ya kwenda mbinguni. Wanagawana madaraka na majukumu. Tumsifu Yesu Kristo. Kanisa kama Mama Mtakatifu anayetupeleka mbinguni huwa linatugawia majukumu. Wewe utakuwa padre, wewe utakuwa katekista, wewe utakuwa mtawa sister, wewe utakuwa mtawa kiume buruda, wewe utakuwa mwanandoa, wewe utakuwa si nani. Aha. Kila mmoja anapewa majukumu ya kutekeleza ndani ya kanisa, ili kanisa liwe sehemu moja, njia moja kutupeleka wapi? Mbinguni. Tulitumikie kama walivyofanya mashemasi hawa. Ila kuna watu ambao wanalikimbia kanisa, wanakimbia imani, kisa tu wamegawiwa majukumu katika kanisa. Mungu hapendi. Kumbe kama tutamani kubaki katika njia ya kutupeleka mbinguni, njia iliyo kuu ni pamoja na kuongea kwa pamoja na kugawiana majukumu vizuri katika kanisa, katika familia na katika jumuiya, ili tuweze kuendelea kuwa pamoja na kuendelea kuhubiri Injili ya Kristo Yesu kama walivyofanya wafuasi wa Yesu kwenye somo la kwanza. Jambo jingine la pili la kujifunza katika somo la kwanza, mashemasi hawa saba wanaoteuliwa kina Stefano wanafanya kazi nzuri sana ya utumishi. Mkumbuke wapendwa, na si kwa njia ya kipaimara tulifanywa kuwa wema, tulifanywa kuwa wafuasi wa Mungu ambao tumepokea Roho Mtakatifu. Lakini pia tunaoshuhudiwa kuwa na imani kwa Bwana wetu Yesu Kristo, sifa ya tatu. Sisi sote tuna imani kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ndio maana tunakuja kusali. Kumbe tunazo sifa za utumishi. Shemasi anayeteuliwa anateuliwa kwa ajili ya utumishi, na kila mmoja ni shemasi. Tafakari, utumishi wako ni upi? Ukweli, kutamani kuthibitisha kila ambacho unacho ndani ya akili yako na kile ambacho nakiona. Hii hapa ni maiki, kwa kuwa akili ya maiki iko ndani ya akili yangu. Yesu anatamani tumtambue kama hivyo, kwamba yeye tunamjua ndio Mungu wetu, ndio Mwokozi wetu, ndio kila kitu chetu. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu kwetu sisi ni rafiki yetu. Kwetu Yesu ni upendo. Aha. Kila ambacho tunakisema na kukifikiria hapa, je, ndicho kinachobaki pia ndani ya akili yetu? Can I dare? Nawezaje sasa kama Yesu ni Mungu ni upendo, au Yesu mwenyewe ndio upendo aliyoweka kama amri kuwe mapendo, nawezaje kuondoa ile dhana ya upendo nikaamua kwenda kumuibia yule ambaye ni upendo mwenyewe? Yesu anatamani tumtambue kama kumbe kila mmoja tunapoambia kwamba Kristo Yesu ni uzima wetu, anatamani kila mmoja atimize wajibu wake vizuri na umsaidie kufika katika huo uzima milele mbinguni.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.